Juhudi za kuokoa zaidi ya waathiriwa 70 wanaoaminika kuzikwa katika maporomoko ya ardhi mashariki mwa Uganda zimesitishwa. Inaripotiwa takriban watu 112 wamenusurika huku wengine 18 wakisemekana kufariki. Malalamishi yamezuka kwa jinsi ambavyo serikali ya Uganda imeshughulikia mkasa huo. Na masomo yalikatizwa katika shule ya msingi ya Ndhamiri katika wilaya ya Meru Kaskazini baada ya shule hiyo kupata agizo la mahakama kubomolewa. Haya yanatokana na mzozo kati ya familia moja na mmiliki wa ardhi iliyoko shule hiyo. Wakati huo huo, gari moja la kusafirisha miraa kutoka Embu likielekea Nairobi liliteketezwa moto na wananchi waliojawa na ghadhabu baada ya kuwagonga na kuwajeruhi vibaya wanafunzi wawili wa shule ya msingi ya Mwea wilaya ya Kirinyaga. Mkuu wa wilaya ya Kirinyaga Peter Lelei alilaani kitendo cha wananchi kujichukulia sheria mkononi. Na hatimaye kule pwani, bustani ya Marine Park iliyoko ufuoni mwa bahari ya Kenyatta Beach imefunguliwa rasmi baada ya kufanyiwa ukarabati. Waziri wa misitu Noah Wekesa na mwenzake wa utalii Dan Mwazo walihudhuria hafla hiyo. Ukarabati huo ulitokana na malalamishi ya uhalifu na kutokuwa na hali nzuri ya usafi katika bustani hiyo.